Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Muislamu, insha Allah katika darsa ya leo tutaangazia kuhusu suala la ghufranu dhunub, kusamehewa kwa madhambi katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Ramadhani kwa ni mwezi ambao kwamba ndani yake waja wake wanamkaribia, waja wake wanamlilia, waja wake wanaomba kusamehewa madhambi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawa mwenye kufanya Ramadhani kwamba ndani yake milango ya janna iko wazi, milango ya moto inafungwa, sheitani anakuwa ni mwenye kufungwa kwa ajili tu ya kuwaleta karibu waja wake kwake yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadith, man sama Ramadhan, yeyote ambaye kwamba atafunga Ramadhani imanan, akiwa na imani na yaqini kwa Allah, wahtisaban, akiwa pia anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Ma taqaddama, yote kabisa yaliyotangulia. Ikiwa mtu ana miaka 50, miaka 60, akawa ni mwenye kufunga Ramadhani kisawasawa, akitarajia kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi madhambi yake yote yanakuwa ni yenye kusamehewa. Hii ndio kuonyesha uzuri na ubora wa mwezi kama huu wa Ramadhani. Mwezi upi mwingine ambao kwamba una fadhila kama hizi, Muislamu? Sasa lazima tujitahidi, na zaidi ya hiyo, angalia ubora, wallahi, angalia uzuri na utamu na ladha iliyoko katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ambayo kwamba imekuja tu katika mfano wa hii hadithi ya man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban, Mtume anasema man qama Ramadhana, yani hii hadithi nyingine ni sama, nyingine ni qama, tofauti tu ni vitendo. Man qama Ramadhana, yeyote ambaye kwamba atasimama Ramadhani imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, akiwa na imani na yaqini, akitaka malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye pia atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Uzuri, sisi tunasema Ramadhan Karim, hatufahamu wakati mwingine tunadhani tu ni maneno ya kusema. Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi mkarimu zaidi, ni mwezi ambao kwamba ndani yake kuna fadhila na faida na neema nyingi ambazo kwamba hazipatikani katika miezi mingine. Ndio inaitwa sayyid ya miezi yote. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Waislamu sisi tuwe ni wenye kuomba msamaha kutoka kwake. Kwa hivyo lazima tujitahidi sisi tuombe Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kutusamehe madhambi yetu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutusamehe. Kwa hivyo inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufahamishe wenye kuwa ni wenye kuelewa zaidi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La.